Habari ya saizi, karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambacho mada husika leo nataka nizungumze gharama mbalimbali ambazo inabidi uwe tayari kuzilipa pale unapoamua kufanya mabadiliko. Kila kitu kinacholeta mabadiliko kwako lazima kutakuwa kuna matokeo ambayo yatagusa sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza nimeelezea mahusiano na watu. Kuna baadhi ya mabadiliko ambayo unaweza ukayafanya, labda umeshajitambua wewe ni nani na unataka kuishi kulingana na ule upekee ulionao, automatiki mahusiano na baadhi ya watu kwako yanaweza yakayumba. Wale waliokuwa marafiki zamani ambao mlikuwa mnashare nao baadhi ya vitu vingi, lakini kwa msimu huu kwa sababu wewe fokasi yako imehamia sehemu nyingine, unaweza ukajikuta wale marafiki hamuhusiani nao kama vile mwanzoni jinsi ilivyokuwa. Yote yakitokea, haina haja ya kuogopa na kutishika, kwa sababu ni muda sahihi ambao wewe unahitaji zaidi kutumia ili uweze kuishi kile kitu ambacho unakiona kiko sahihi ndani yako. Lakini kitu kikubwa tu ni kuwa makini na kuwa mwangalifu kuweza kusimamia ule uhalisia wako ambao unauona ndani. Hilo ni sehemu ya kwanza. Mahusiano ya watu yanaweza yakabadilika. Kesi ya pili ni mfumo wako wa maisha pia unaweza ukabadilika. Mfumo wa maisha kwa namna gani? Kwa maana labda ulikuwa unapendelea kuishi maisha ya mfumo huu, lakini kwa mfano labda nilikuwa napendelea labda kuishi maisha ya kukaa vijiweni na kuongea na watu na kupiga stories mbalimbali, lakini once unapokuwa unaingia kwenye mabadiliko mengine ya maisha yako, inaweza ikakuathiri wewe una mfumo wako wa maisha ambao ulikuwa unaishi. Either utahitaji watu wengine kuweza kukutana nao, lakini ikakusababisha wewe kuweza kujikuta unapendelea zaidi mfumo fulani wa maisha, na wewe utaanza kuishi taratibu. Kwa ule mfumo wako wa mwanzoni unakuwa umeathirika kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni kesi ya pili. Lakini kesi ya tatu ni kubadilisha kitu unachokifanya. Muda mwingine inaweza ikakuathiri katika kazi, labda kuna kazi ulikuwa unaifanya, lakini inapotokea jambo kama hilo, maisha yako yamebadilika kwa namna fulani, umeelewa kwa nini upo kwenye hii dunia. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu lazima utaweza kubadilisha, especially unakuta aina ya kazi ambayo unaifanya haitaendana na maudhui ya kile kitu ambacho unataka kukifanya, au kile kitu ambacho unakiona yes, hiki ni nini, ni sahihi. Yeah, ndio ni kesi ya pili, inaweza ikabadilisha kitu unachokifanya especially kazi na vinginevyo. Lakini kesi ya tatu inaweza ikakusababishia pia kuweza kuondoka katika mazingira fulani. Ulikuwa unaishi kwenye mazingira haya, sehemu fulani au mkoa fulani, wilaya fulani, sehemu yoyote ile, lakini kulingana na yale mabadiliko ambayo unakuwa unayapata, nazungumzia mabadiliko ya ndani, yale yanaweza kukuforce uhame mazingira fulani uweze kuingia kwenye mazingira mengine. Nadhani hapo inaeleweka. Kwa maana kwamba mazingira yale mengine ndo ambayo yanaweza yakawa supportive, yanaweza yakakusupport na kuchochea yale mabadiliko ya ndani yaweze kuwa manifested kwa nje na watu waweze kufaidika kulingana na ule upekee wako ambao unakuwa ndani. Asante kwa kunisikiliza ndugu wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wazuri. Ya, barikiwa sana.